Zangu. Bana, leo tupo katika viwanja vya Vina Hotel, viwanja ambapo anaishi HASSAN NDONGA, furaha yao jukumu letu. Nadhani jana tumeona tukio kubwa sana ambalo amelifanya HASSAN NDONGA dhidi ya Paulo Magesta. Ni jinsi gani amecheza na bondia mwenzio yule Paulo Magesta ambaye anaishi maeneo ya Mwisho, viwanja vya beach. Bana, tunahitaji historia fupi kuhusu HASSAN NDONGA, ni nani HASSAN NDONGA na ni kwa nini akaitwa HASSAN NDONGA? Umeona, kwa sababu HASSAN NDONGA ni champion. Nataka kujua ni vipi mpaka amekuwa champion. Kwa sio? Kwa tembee kidogo kuuliza kina mama ambao wanamfahamu HASSAN NDONGA ni nani, tupate historia fupi. Habari za jioni dada.
Safi, kwema.
Salama kwema.
Kwema.
Naona pole na kazi kwanza.
Asante.
Naona umedamshi katika biashara zako, sio?
Ndio.
Bana, tunahitaji kufahamu historia fupi ya HASSAN NDONGA. HASSAN NDONGA ni nani bwana?
HASSAN NDONGA. HASSAN NDONGA ni kijana mdogo hapa mtaani kwetu, sisi tunamfahamu kama championi wetu wa mtaani.
Champion wenu wa mtaani. HASSAN NDONGA jana ame fight dhidi ya Paulo Magesta. Wewe ile fight ya jana uliangalia?
Jana nilikuwa hapa hivi ninavyokuambia sijalala.
Hujalala?
Jana sijalala, jana nimerudi kwenye ngumi saa 9. Nimeshabikia hapa uwanjani mpaka saa 10, saa 10 nimeenda zangu machinjioni, nimejika supu saizi ya sasa hivi ndio naosha vyombo.
Kwa hiyo jana champion unataka kuniambia kwamba alipotoka katika fight yake, yani break ya kwanza alifika hapa, si ndio?
Hapa ndo mtaani kwao. Yaani hataki kulala mpaka afikiage hapa.
Bana, napenda sana.
Yaani hapa ndo makao makuu.
Sawa sawa. HASSAN NDONGA ana sifa gani hapa mtaani?
HASSAN NDONGA ni kijana mpole, mcheshi, anaongea na kila mtu. Sio jeuri. Mimi mwenyewe dada yake ananiheshimu sana. Hata nimtume wapi anaenda.
Za chini chini anavuta bangi HASSAN NDONGA.
Havuti bangi, hatumii kilevi cha aina yoyote. Na ashobokee mademu.
Atumii kilevi chai.
Tangu mimi nimjue simjue hata demu wake mpaka dakika hii.
Ana shobo. Kwa hiyo HASSAN NDONGA atakwambia labda nani?
Nini?
Unasema ashobokee mademu kivipi?
Yaani ashobokee mademu. Hata kama atakuwa na demu basi atakuwa na demu mmoja. So ile yule mara unasikia leo ipo na huku, leo ipo na huku.
Asante sana. Wewe unaonekana ni asante sana bana. Labda tuongee na ndugu zetu pale tuangalie tunapata pata vipi labda kufahamiana kuhusu kumfahamu HASSAN NDONGA. Nataka tumfahamu zaidi. Tumfahamu zaidi ya tulivyomfahamu sasa hivi. Njoo tuulize ndugu zangu hapa, labda kidogo anaweza akatufahamisha ni jinsi gani HASSAN NDONGA alivyo. Bana, ndo mazingira ambayo amekulia HASSAN NDONGA na hawa ndio marafiki zake. Huyu anaonekana ni meneja yake kwa sababu jana pia nilimuona katika fight ya HASSAN NDONGA. Bana, kwaje ndugu?
Ah, fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, nani ndugu yangu?
Ah, mimi naitwa Mageta JR.
Mageta JR, meneja wa HASSAN NDONGA.
Au meneja. Yeah, HASSAN NDONGA.
Lakini nilisikia kwamba meneja wa HASSAN NDONGA anaitwa Ojika Chala.
Ni partner.
Ni mapartner.
Yeah.
Bana, ndugu yangu HASSAN NDONGA unamfahamu vipi?
Ah, HASSAN NDONGA mimi namfahamu kwanza ni kijana wangu, yani nazungumzia ni mdogo wangu wa mtaani. Tangia anazaliwa anakuwa hivi tupo naye mtaani. Umeona? HASSAN NDONGA yani alikuwa anapenda hii michezo kipindi kile, anakaa kwenye TV michezo ambayo anacheza Tyson, alikuwa anapenda sana hii michezo. Sasa Tyson wa Bongo.
Ndio maana akajiita Tyson wa Bongo.
Watu wakamshauri bwana michezo hii sio mizuri, achana nao, usasi kwamba mwacheni sababu kapenda yeye, mwacheni acheze.
Kipenda cholo.
Kipenda chororo. Lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaona juhudi zake.
Bana, HASSAN NDONGA amefanya tukio kubwa sana jana. Kama ulivyoona amefanya tukio kubwa na Captain SEMUNYU amemwahidi kwamba katika fight ya mwezi wa 12 atamfanyia surprise kubwa sana kumletea bondia ambaye tofauti na nchi yetu sisi. Ina maana bondia wa nje. Sasa hatuelewi ni bondia wa Malawi, bondia wa Kongo au ni bondia wa wapi. Inaweza ikawa ni bondia hata wa nje wa Thailand, wewe unavyoona unajisikiaje kwa hichi kitu?
Mimi binafsi nimefurahia sana kwanza. Afu tulitegemea kitu kama hiko. Kwa sababu tulitegemea mapambano ya HASSAN NDONGA ni mengi, kashinda, kafanya vizuri sana na watu wengi mapromoter wanampenda sana HASSAN NDONGA kumpa kazi. Umeona? Kwa hiyo kazi ambayo hiyo anataka kupewa ya kutoka nje, tulitegemea sisi. Na imani kabisa hiyo kazi ikifika tutafanya vizuri.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi HASSAN NDONGA ana fight ngapi?
HASSAN NDONGA mpaka sasa hivi ana fight kama 6 na zote ameshinda.
Zote ameshinda.
Zote ameshinda.
Mimi katika tetesi za chini chini nimesikia kwamba moja amedraw. Ni kweli au?
Moja, yani hiyo kwa wao wanavyosema hivyo, lakini ukiangalia zote ameshinda.
Kwa hiyo zote ameshinda.
Zote ameshinda.
Kwa hiyo jana naona mlikuwa mnamuita yule mpinzani wake, mnamuita Paulina. Kwa nini mnamuita Paulina?
Paulina ni sababu ni dhaifu. Paulo, eti Paulo, ni hilo ni Paulina ni dhaifu yani. Na mwenyewe anajua.
Ni dhaifu.
Alishapiga ile pambano ya pili, pigana na HASSAN NDONGA. Ishakuwa mara kwanza alipigana naye HASSAN NDONGA, mwisho wa siku amepigwa, amesema amepewa. Tukasema kataka tena. Mtoto akililia wembe, wacha umkate. Ndio umemkata jana yule pale.
Wacheni mkate.
Yeye mwenyewe hakubisha kilichotokea kabisa.
Bana, juzi tulikuja kufanya interview katika mazingira haya, lakini kijua kilikuwa kimechangamka sana, lakini leo tunaona kumepoa au watu wameenda kulala.
Kichwa ndazi. Yani kijio yote kusema kimepoa bado hakijapoa.
Bana,
Watu bado wapo wana shangwe na vibe kama lote.
pia pale tumepata za chini chini kwamba HASSAN NDONGA hatumii kilevi cha aina yote. Ni kweli ndugu?
HASSAN NDONGA haijui sigara, haijui pombe. HASSAN NDONGA mjui mwanamke yule unamuona bado mdogo yule.
Bado PK kabisa.
Yaani sikuticha zile ngumi nzito, yule bado ni mdogo.
Kwa hiyo HASSAN NDONGA ni nani? Namna gani vipi?
Kwa wenzetu wale tunasema dika.
Maana kama mnavyosikia ndugu zangu kwamba HASSAN NDONGA hajui mwanamke, hatumii kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo una uwezo wa kumpa kazi yako kutangazia, kwa sababu ni kijana ambaye ni mstaarabu kama anavyosifiwa. Ni kijana ambaye anafanya mambo mengi makubwa hapa mtaani na watu wametukia kumpenda sana. Kwa hiyo mna uwezo wa kumpa ubalozi katika kampuni yoyote, kwa sababu ni kijana ambaye ni mtulivu kwa kweli. Bana, labda tuendelee kupata historia fupi pia kwa marafiki zake. Mtoto mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jackson John.
Unaitwa nani?
Jackson.
Unamjua HASSAN NDONGA?
Eh.
HASSAN NDONGA ni nani?
Eh?
HASSAN NDONGA ni nani?
Mpiganaji.
Mpiganaji.
Eh.
Umeangalia pambano lake la jana?
Eh.
Unampenda HASSAN NDONGA?
Eh.
Unampenda HASSAN NDONGA?
Eh.
Watoto mnampenda HASSAN NDONGA?
Ndio.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Bwana ndugu yangu, tunaendelea kupata ujumbe mfupi kadri tunavyozidi kutembea, tunazidi kuona watu ambao wanampenda HASSAN NDONGA. Bwana kwaje ndugu yangu? Kama kawaida. Bwana kwaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah.
Bwana naona umepoa ndugu yangu.
Yeah.
Bwana naona upo.
Nipo.
Bwana ndugu yangu, HASSAN NDONGA unamfahamu vipi?
HASSAN NDONGA ni mwanamkapa wetu, mtoto wetu, kaka yetu, champion wetu ambaye tunamwamini na tunambrand kuwa ni champion mkubwa duniani, sio kwa hapa Tanzania, awe nchi nzima, awe ni
Jana ulienda kuangalia fight?
fight. Jana nilienda kuangalia kwa sababu sipoenda kuangalia sitokuwa sijamsupport. Kwa hiyo nitamsupport kama ndugu yangu, kama mdogo wangu.
Ni vizuri sana. Jana kipindi HASSAN NDONGA anamaliza fight yake, kuna watu walisema kwamba wanaomba ile fight irudiwe. Kwa hiyo unaona kweli irudiwe?
Kwa mtu kama yule hawezi kurudiana naye tena kwa sababu ashampiga mara mbili nzima, arudiane naye nini?
Kumbe hili ni la pili.
Ila pili. Kwa hiyo kapigwa tena sio kitoto.
Alishapigwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo kalilia tena wembe umemkata.
Kwa hiyo sasa hivi HASSAN NDONGA tunamuombea fight za wapi? Za hapa hapa ndani au za nje tena?
Kwa hapa hapa ndani sijaona. Tunaomba serikali kwanza imdhamini mtoto, yupo vizuri. Tunamwamini. Anaitwa bondia ambaye anaweza kumchallenge, sio mabondia hapa bado sana.
Asante sana. Kwa hiyo unavyoona hapa Bongo katika mabondi yetu ya Tanzania ni bondia gani ambaye anaweza kumchallenge katika kilo zake?
Kilo zake bado sijaona.
Kwa sababu katika kilo zake kuna James Kibazange, kuna zipo kilo zake katika kilo zake ambazo nazifahamu mimi ambazo nishakufanya nazo interview, lakini sio wengi. Kwa hiyo unavyoona katika kilo zake kuna nani ambaye anaweza kumchallenge HASSAN NDONGA?
Kwa mimi kama ninavyomjua HASSAN NDONGA sijaona.
Maana kama mnavyosikia ndugu zangu kwamba hajaona mwingine ambaye anaweza kumsumbua nani? Champion HASSAN NDONGA. Bana basi after short break, kwa bahati nzuri tumebahatika kukutana na HASSAN NDONGA mwenyewe, champion ambaye tumepata sifa zake kibao hapa mtaani. Pia tunahitaji kumsikiliza maneno yake mawili matatu. Bana vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida eh.
Kama kawaida.
Bana upo, naona upo HASSAN NDONGA.
Nipo nyumbani kwangu nimetulia.
Bana pole sana kwa fight ya jana, lakini pia hongera sana kwa fight ya jana kwa sababu umepata ushindi. Unajisikiaje kupata ushindi?
Mimi najisikia furaha endapo timu yangu inapofurahi basi mwenyewe naridhika.
Kwa hiyo ndio maana ukajiita furaha jukumu lako.
Ndio maana naambia furaha yao jukumu langu.
Bana katika fight jana kipindi unamaliza tulisikia watu ambao wanakuombea fight nyingine kwamba ile fight irudie tena, na katika kuuliza katika tetesi hapa mtaani niliambiwa kwamba ile fight unacheza naye ile mara pili. Kwa hiyo unaona unaweza kurudia naye tena mara tatu.
Nafasi hiyo atapata wapi? Nafasi hiyo hana naona.
Nafasi hiyo ana usio. Bana ni vizuri sana. Captain SEMUNYU ametoa agizo kwamba katika fight ya mwezi wa 12 inayofuata atakuletea championi mwingine kutoka tofauti na nchi yetu sisi. Kwa hiyo unavyoona akuletea championi na sehemu gani?
Bondia yoyote kutokana na ngumi ndo kazi zetu sisi wenyewe wewe kucheza michezo kama hiyo. Basi naambia bondia nchi yote nitakuja naye, basi mimi nipo tayari kufanya kazi.
Okay. Kwa hiyo wewe ni bondia wa nchi yote ambaye unaona atakayeletwa mbele yako ni kazi ile ile, au sio?
Kazi zile zile.
Bana napenda sana na nafurahi sana kusikia maneno kama haya. Bana ndugu yangu, tumuuliza katika mama mtaani hapa ametuambia kwamba utumii vilevi, ni kweli?
Ya mimi kilevi changu juisi.
Kilevi chako juisi. Na nimesikia kwamba pia huna vilevi vya wanawake kabisa, kwa hiyo mwanamke huna.
Kabisa. Mwanamke naye nitakosaje? Sema sio kilevi.
Kuna watu wameniambia kwamba wewe mpaka leo bado humjui mwanamke. Sasa mwenyewe nimeshangaa kwa sababu jana pia tulipokuwa tunafanya interview pale nilimuona ukanionyesha shemeji yangu kwa pembeni. Nashangaa kwa huko mtaani unakuja kuniambia hivyo, kwa hiyo ndo nikashangaa kidogo. Naona kwa hiyo mwanamke unaye, au sio? Bana poa poa, asante sana HASSAN NDONGA. Pia tumsikilize kwa sababu umeniambia huyu ni brother, au sio? Kwa hiyo naomba tumsikilize na brother. Vijana kwaje ndugu yangu?
Kama kawa ile ile.
Kama kawaida. Bana wanakuita nani mwana?
Wanaleta muditeja au baba mtu
Wanakuita Modi Teja. Modi Teja.
Habari ya
Teja Teja kweli au Teja miausho?
amna majina, unajua majina Uswahilini tunaogeana. Ndio maana sasa kama walivyoitwa punch 10 za mahesabu.
Nashukuru sana.
Ni jina kutokana na michezo yake anaocheza.
Punch 10 za mahesabu.
Yeah.
Bana champion HASSAN NDONGA ana weight zake kibao hapa Tanzania, ana kilo zake ambazo anacheza nazo kwa sababu anacheza kilo ngapi champion?
53.
53, 54. Bana Katika kilo za 53 54, wewe unavyoona champion gani anaweza akamsumbua champion HASSAN NDONGA?
Mimi naweza nikasema hamna champion wa kutusumbua sisi. Sema tuweze kutaja jina, yani yoyote mwenye kilo zetu sisi anaokuja, tunafanya kazi tunakanyaga.
Kwa hiyo huwezi kutaja jina kwa maana unamuogopa au sijakuelewa bado.
Hamna, sisi kaida yetu ndio hivyo yani. Bondia yote anayebondia tutaje sisi. Lakini sisi hatuwezi kusema eti tunamtaka bondia fulani. Hatuna desturi hiyo.
Champion HASSAN NDONGA, naomba unitajie mabondia watatu ambao wanacheza kilo yako hapa Tanzania. Bana, champion anaonekana kwamba hawezi kuwataja mabondia ambao wanacheza kilo zake, anaona kama atawapa kiki. Bana, HASSAN NDONGA anasema wewe ni kaka yake ambaye mmezaliwa baba mmoja mama mmoja, ni kweli ndugu yangu?
Kweli kabisa.
Unamfahamu vipi HASSAN NDONGA, yani tangia anakuwa katika makuzi yake uko vipi?
Yaani tangu makuzi yake, kwanza shule kwanza kaishia kidato cha pili, akanapenda sana ngumi. Yaani mpaka alipofikia hivi nasema katuni pesa tunamsupport mablaza zake, mashabiki, kaka zake wa mtaani, kina Shukuru, kina nani, si unajua. Na mpaka sasa hivi alipofikia hapa, yeye mwenyewe anapenda sana michezo ya ngumi.
Lakini juzi mlipokuwa mnaenda kupima niliona kuna timu kubwa, na katika kupima kwenu mliungana na Bonisela. Bonisela ni nani kwenu nyinyi?
Bonisela ni bondia mwenzie, yaani Bonisela ni bondia mwenzake, na sisi Bonisela ni kama ni bondia, yani kama tunamsupport kama mwana michezo kama Ndonga tunamsupport.
Kwa hiyo ni rafiki yenu.
Ni rafiki yetu.
Anakujaga hapa Bonisela?
Anakujaga mara kibao. Tuna mwisho leo tulikutana naye.
Mlikutana naye. Bana, asante sana. Katika interview yangu fupi ya kuuliza kuhusu HASSAN NDONGA tumepata maneno mafupi. After then nitawacheki tena kwa ajili ya kuzungumza na Bonisela. Asante sana. Tupo katika viwanja vya hoteli kama kawaida yetu, tunaendelea kufanya interview fupi kuhusiana na champion HASSAN NDONGA, lakini pia nimebahatika kukutana na Wakaburu ambao ni wanaye ambao wamecheza nao HASSAN NDONGA. Wale tulikuwa nao pale mara kwanza walikuwa ni mablaza ambao wamemkuza HASSAN NDONGA, lakini hawa ni marafiki zake ambao wamecheza nao HASSAN NDONGA. Bwana, kwaje ndugu? Kama kawaida. Bwana, kwaje ndugu? Kama kawaida. Bwana, unaitwa nani ndugu yangu? Salim Tozi. Tozi wa Vina Hotel au sio? Bwana Tozi of World. Bwana, kwaje ndugu yangu? Kama kawaida. Naona jana katika fight nawe pia ulikuwepo, sio? Umeona matukio ambayo amefanya HASSAN NDONGA. HASSAN NDONGA amefanya mambo makubwa sana katika fight ile, na kila mtu ambaye ameangalia fight ile jana amependa fight ambayo amecheza HASSAN NDONGA. Lakini pia HASSAN NDONGA amekuwa ni mtu ambaye kila fight yake anapocheza watu wanakuwa wanapenda sana mchezo wake anaocheza, kwa sababu inakuwa ni kama starehe ama ni kivutio, naweza nikisema labda ni kivutio cha utalii, kwa sababu watu wanapenda sana katika fight nyingi ambazo ikipangwa na HASSAN NDONGA watu wanapenda sana kuiangalia HASSAN NDONGA. Umeona? Kwa hiyo jana umeona mchezo ambao umecheza HASSAN NDONGA na umeona alivyoshambuliana na mwenzi yule anaitwa nani? Paul Magesa. Umeona pia alivyocheza naye Paul Magesa. Wewe unaonaje mchezo wa HASSAN NDONGA?
HASSAN NDONGA yuko vizuri. Hakuna mtu asiyojua kama HASSAN NDONGA yuko vizuri. HASSAN NDONGA fundi, unajua. HASSAN NDONGA yuko vizuri.
HASSAN NDONGA kwa vizuri. Bana, sawa, tuachane na ushabiki kwanza. Vipi kuhusu Paul Magesa?
Sio ushabiki, tunaongea ukweli, unajua. Yaani bado kabisa, yaani bado hata kama mara 10 mara 20, yani ndio vile vile tu.
Ila mvumilivu, amevumilia mpaka raundi ya mwisho, unajua sio mchezo.
Hakuna kitu bwana, simuona mwenyewe refa pale. Ilikuwa mapema tungeiona.
Alafu na hiyo pia ilisahau kwamba kuna watu walisema kwamba refa kapeta. Kuna watu walisema refa kapeta pia. Au mengine tutaenda kuuliza mbele kwa mbele huko tutakapoenda kufanya mahojiano na watu wakubwa, watueleze ni vipi kuhusu ile fight ya jana, kwa sababu ilionekana kwamba refa kuna muda anapeta ana aki bana na bana, shukuru sana. Na pia tupo na ndugu yetu hapa, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Fizi Malolo China Boy.
China boy.
Yeah.
Bana, wewe Mchina ndugu yangu, si?
Yeah, eh.
Oh, baba Mchina au mama Mchina?
Mama yangu ni Mchina, ni pure.
Na mama yako Mchina.
Yeah.
Okay. Bana Hafiz Malolo, wewe ni nani kwa HASSAN NDONGA?
Mimi ni rafiki yake Bennett damu damu.
Jana nilikuona unapiga sana kelele ndugu yangu, japokuwa kuna wengine ambao walipiga kelele sauti zao zimekatika. Katika interview pia tumeshindwa kuzungumza nao, lakini wewe pia ulipiga kelele lakini sauti yako haijakatika. Kwa sababu wewe ni Mchina au ni nani?
Yaani wewe acha tu, tulikuwa tuna happy sana maana tunajua kitu tunachokifanya. HASSAN NDONGA aweza akatuangusha, anafanya kazi nzuri, promoter, yaani mapromoter mwenyewe wanamjua HASSAN NDONGA ni nani, ndio maana kila pambano wanataka wawepo. HASSAN NDONGA ni mtu mbaya sana.
Lakini pia jana nilikuona na demu wa championi. Umzunguki championi umpitie mlango wa nyuma kweli?
Ah, yule siwezi kumpitia mlango wa nyuma, ni ndugu yangu.
Unaogopa kupigwa au sio?
Hawezi akanipiga.
Kwa nini hawezi kupiga?
Ni ndugu yake damu damu.
Bana ndugu yangu anasema hawezi kupigwa na championi, lakini una uhakika kwamba hawezi kupiga kweli?
Hawezi.
Hebu siku jaribu kumzunguka kwa mlango wa nyuma kale demu wake afu utaona ndugu yangu.
Kitu hiko hakiwezekani kabisa.
Hakiwezekani au sio?
Eh.
Bana, hawa ni mashabiki wa kweli kwa HASSAN NDONGA ambao hawawezi kumsnitch ndugu yao, lakini pia tupo katika mazingira ya Vina Hoteli hapa wanaita kwa Mkuzuge. Hapa ni kwa Mkuzuge pia tuna uwezo wa kufanya interview na watu wazima ambao wanaweza kutuelesha kidogo ni vipi kuhusu HASSAN NDONGA. Bana, tuongee na mimi. Tuonane na mameneja ambao wana stay na HASSAN NDONGA katika mitaa yake. Pia tupate interview fupi sana kuhusu HASSAN NDONGA bana, inakuwaje bro?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana, naona upo bro.
Nipo.
Bana, unanitisha ndugu yangu kama unataka ku bank kidogo hivi.
Menya huu. Maka unajua mitaa tunaoishi sisi hii ni watu
Bana, nasikia na ni kweli nasikia Mabibo naongea sana kuna machampioni bana, ni kweli.
ni kweli, ni kweli.
Lakini pia Keko kuna machampioni.
Keko wapi wewe Mabibo kwanza?
Mabibo kwanza.
Keko ndo baadaye.
Umenitisha ndugu yangu ulipo benki kidogo hapa na kufuata hivi.
Yaani ile nilijua unakuja
Kweli ulitaka kunipush kidogo. Bana, wewe unakuta nani hapa mtaani ndugu yangu?
kukupushi kidogo. Mimi naitwa Emedi.
Emedi au sio? Almaarufu hilo hilo au sio?
Hilo hilo tu.
Bana, Emedi unamfahamu vipi HASSAN NDONGA?
HASSAN NDONGA mimi namfahamu mdogo wangu, tumemlea wenyewe au vipi, tumemkuza wenyewe, au bwana. Kwa hiyo ile uongozi yani unamzingatia na yeye mwenyewe anajua kabisa kama viongozi wake, umeona. Kwa hiyo anaishi tu vizuri tu.
Bana, miongoni mwa mabrother ambao tumewazungumzia kwamba HASSAN NDONGA ana makaka zake. Bana, huyu pia ni kaka yake, wanamuita Emedi.
Yeah.
Emedi au sio?
Ndio, ndio.
Bana, huyu pia ni kaka yake, lakini pia tunamuona Emedi amekaa na meneja Ojika Chala. Ukisikia mara kwanza alikuwa anasema kwamba powered by Ojika Chala, ndio huyu bwana Ojika Chala. Maana anakuaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawa. Bana, unaona Ojika Chala kwanza una furaha sana, lakini pia umepoa kwa sababu gani ndugu yangu?
Hamna, sijapoa, ila ni kawaida.
Ni kawaida yako poa. Bana, Ojika Chala, jana nilikuona katika kingalingali unang'aa katika kideo unampendeza Ojika Chala. Bana, wewe unasimama kama nani Ojika Chala kwa HASSAN NDONGA? Nasikia ni meneja lakini sijaelewa meneja wako kwa vipi.
Kiongozi sema kiongozi wa karibu, sema watu wanapenda kuniita meneja.
Watu wanapenda kuita meneja Ojika Chala. Lakini pia kuna zile nani nimeziona wamezitoa zile wanaita, nimeona wameandika powered by Ojika Chala. Ndio meneja wenyewe unazungumzia au meneja ni vipi?
Hamna, ile si nguvu tu, yaani nimetia nguvu na Ojika Chala.
Okay. Meneja Ojika Chala, HASSAN NDONGA anategemea kupata fight za nje, kwenda kucheza na machampioni wengine tofauti na ambao wamecheza Bongo. Unapoona kwa wewe una uwezo kutoka naye kwenda naye huko nje au ndo?
Mungu akibless itatoka mbele.
Utatoka mbele. Machampioni wakifika mbele huwa wanasulumiwa, wakifika nje wanasulumiwa. Kwa asilimia nyingi wengi wanasema wanakuwa hawajasoma. Kama mfano Mfaume aliojiwa pia akasema kwamba Kiingereza kinamchanganya kwa sababu hajasoma. Lakini pia tunataka kufahamu kwamba Ojika Chala kwa wewe unapokwenda huko nje utazungumza vipi kidogo na au watu ambao wenye lugha yao?
Kapata nane, mwingine kapata mbili.
Utazungumza. Kwa hiyo meneja wewe, what's wrong, unajua sio? Kwa hiyo meneja ni mtu hatari sana. Bwana, unaona mtu meneja Ojika Chala ni meneja wa HASSAN NDONGA ambaye jana kama ulikuwa umeona katika masecond wake ambao wanamsecond katika fight yake katika red corner, ali stay red corner katika red corner, na meneja Ojika Chala pia alikuwepo katika maelekezo mafupi kuhusiana na championi wake. Lakini pia meneja Ojika Chala katika kumbukumbu zangu nilishia kumuona sehemu alikuwa ni championi pia. Au nadanganya meneja Ojika Chala?
Kitu kama hicho.
Ulikuwa unatumia jina gani meneja?
Hilo hilo.
Ulikuwa unatumia Ojika Chala, champion Ojika Chala. Bana, umepigana fight ngapi meneja wangu?
Mimi kwa salama.
Amacha. Kwa hiyo meneja Ojika Chala tunategemea kwamba mtu akimsumbua champion ukimtisha akija, yeah, kakaa au sio? Asante sana. Leo Street Base tulikuwa katika mtaa Vina Hotel, tulikuwa tukiendelea kupata shot fupi kuhusiana na champion wetu HASSAN NDONGA. Nyuma ya kamera upo na Lukman the Genius, lakini pia Amteri hapa nilikuwa katika kipindi chenu cha leo. Tukutane baadaye pale kutakuwa kuna kitafrija kifupi kwa ajili ya champion wetu. Asante sana.